Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari.
Hali gani mpenzi mtazamaji na wasikiaji wa Nemi TV? Bila shaka u mzima. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza masomo mbalimbali na hasa ikiwemo uchambuzi wa kilimo cha matikiti. Na leo hii nitakuwa nikizungumzia kalenda ya kufuata hasa unapokuwa unataka kulima kilimo chako wakati wa masika. Na hili ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi sana. Sasa nimekuandalia hapa somo muhimu sana ambalo nakuelekeza namna ya kulima kipindi cha masika. Tafadhali sana usitoke hapa ulipo, fuatana nami mwanzo mpaka mwisho. Nakuletea matangazo haya si mwingine ni David Joseph. Karibu sana. Kalenda ya upandaji wa matikiti kipindi cha masika hutegemea hasa namna ambavyo masika huwa inaanza. Na tukizungumzia nchi kama ya Tanzania na East Africa kwa ujumla, mara nyingi kipindi cha masika huwa kinaanza mwezi Machi kinaenda mpaka mwezi Mei. Kwa hiyo kama unataka kupanda matikiti yako lazima uzingatie kucheza ndani ya hiki kipindi, kwa sababu ukikosea kalenda yawezekana matikiti yako yakavuka yakaenda msimu ambao tayari jua litakuwa ni kali na matikiti yako yakaweza kupoza. Ikumbuke kwamba tunapokuwa tunapanda matikiti, mara nyingi tunapopanda kipindi cha masika tunapanda mbali na chanzo cha maji, kama nilivyoeleza katika video iliyopita kwamba ni lazima tuepuke kupanda matikiti yetu wakati wa masika, lazima tuepuke kupanda bondeni, maana yake tunaenda milimani, na tunapozungumza milimani maana yake tunakuwa mbali na chanzo cha mto. Kwa hiyo kama utaweza kupanda matikiti kwa kutoa kuzingatia kalenda hiyo ya masika, maana yake ni kwamba matikiti yako yanaweza yakafika wakati ambao yanataka kukomaa na huku hauna maji ya kumwagilia, kwa hiyo matunda yakapooza. Lakini si hivyo tu, tunapozungumzia potassium tunamaanisha kwamba matunda yako yataweza kunenepa sana. Lakini tunapokwenda wiki ya 9 mpaka wiki ya 11 ni wakati ambao sasa tunajiandaa kwa ajili ya uvunaji. Ikumbuke kwamba matikiti maji huwa yanachukua siku 60, 70 mpaka 85, lakini nyingine zinaendaga mpaka 120 kutegemeana na aina ya mbegu ambayo wewe ulipanda. Na moja kati ya dalili ambazo zitakuonyesha kwamba tayari matikiti yako yamefikia wakati wa kuvuna ni pale ambapo tikiti limelalia, unapokuwa umejaribu kuligeuza unakuta tayari kama limeleta rangi ya njano. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, hivi vitu ni vitu vya msingi sana kuzingatia, kwa sababu nimeshuhudia watu sana wakipata hasara. Yupo mkulima mmoja ambaye alinipigia simu kwamba anataka kupanda matikiti, lakini muda ulikuwa umeshaenda. Mimi nikamuuliza unapanda wapi? Akaniambia anapanda matikiti ya masika. Kiukweli nilimwambia hawezi akavuna, na ndivyo ilivyotokea, kwa sababu lazima ulenge kalenda ya mvua, kwa sababu mvua zetu zinapokuwa zimechanganya masika, manake pale ndipo tunapoweza kupanda matikiti yetu, na kama nilivyokuambia kwamba huwa tunapanda mlimani. Kwa hiyo usipozingatia vigezo hivi vya mvua, yawezekana ikakatika mapema kabla matikiti yako hayajakomaa na yakawa na changamoto sana, au yawezekana ukapanda mapema ukavuna kipindi cha masika kabisa, ambapo hautaweza kukutana na soko. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzingatia sana, hasa unapokuwa unataka kulima kipindi cha masika. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ni kushukuru kwa kunifuatana nami kwa mwanzo mpaka mwisho. Niliyekuletea kipindi hiki si mwingine ni mkulima mwenzako David Joseph kutoka hapa Nemi TV. Kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment. Tukutane tena kipindi kijacho, muda na wakati kama huu, maana hapa Nemi TV ndipo tunapochambua kilimo cha matikiti. Asante sana kwa kunisikiliza na kwaheri.